Nahodha mpya. Nimetoka katika kiti changu cha starehe, nimekuja kujukumika katika kiti cha unahodha kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia hewani na kinamfaa wewe mwanafunzi, mkuzaji na vile vile mpenda lugha. Na wanasema wengi kwamba kuna wafia lugha wa Kiswahili, na natumai kwamba wewe ni mmoja wao. Leo hii katika kipindi chetu tuna mtaalam sana, wacha nimwite mtaalam, mwalimu na mwelekezi, mfia lugha na majina yote yale ya Kiswahili ambayo gwiji anapewa. Leo niko na mwalimu, mimi nitamjua, mimi nimemfahamu kwa jina moja tu peke yake, kama vile wengi wetu tunafahamu jina la kuku, kwamba tuna kuku peke yake, kuku hana jina la pili. Sasa mimi namfahamu kama Mwalimu Sanya. Mwalimu Sanya atakuwa anatupa sana mwelekeo katika kipindi cha leo, na vile vile atakuwa anatufahamisha kwamba huyu Mwalimu Sanya ni nani, majina yake ni gani. Upande mwingine anajulikana kama mwandishi. Sasa leo nina mkoba, mkoba wa bingwa ambaye leo atakuwa anatupa, anahakikisha kwamba anatupa mambo mengi sana katika mkoba wake aliyotubebea siku ya leo. Kumbuka msikilizaji au wewe mtazamaji wa West TV na Dawati la Lugha kwamba wiki hii kumetokea mambo na vijimambo na mambo mengi yamekuwepo. Mfano kwamba jana timu yetu ya wachezaji wa chini ya umri wa miaka 18 tulifanywa yale mambo na Waganda, na vile vile itakuja tutakuwa tunazungumza. Nimeleta hilo mada ya michezo kwa maana kipindi cha leo kuna ufungamano itakuwepo na masala vile vile ya michezo, talanta na maelekezo kadhaa. Kwa hivyo tulifanywa maneno jana, tukarambwa kama inavyosema mitaani, lakini Mungu ni nani? Vile vile nyinyi watu wa Arsenal mlikuwa juu ya, tunasema hapa kiutani, mlikuwa juu ya tebo. Kama vile Kenya tulikuwepo, alafu ligi hatukuchukua. Karibu sana Mwalimu Sanya.
Asante sana ndugu,
Nafurahi kukuona.
nashukuru.
Wewe na rais pekee ndio mnavaa kaunda.
Pengine ni kweli ama huenda ikawa kuna zaidi ya sisi.
Kuna mwandishi pengine wewe unaweza kuwa unamfuatilizia, anaitwa Mwalimu Andrew.
Naam, naam.
Ni mwandishi wa hadithi za, sijui mnahitaji kwa Kiswahili hii hadithi ya mtiririko, ni mtiririko, wiki nyingine kuna nyingine.
Kuna riwaya, kuna novela, lakini katika uandishi wa hadithi kuna dhana ya ubunilizi.
Naam. Aha.
Maanake mtu kuweza kuzua jambo au wazo akalijenga kisha likakomaa.
Lakini bado anawatumia wale wale tu, nitumie wahusika tu ambao walikuwepo kuzidi kujenga kisa chake cha kila wakati.
Sivyo vile huwa na mseto wa wahusika.
Naam. Aha.
Lakini katika kitengo hicho cha wahusika kuna kule kuwagawa kulingana na majukumu yao.
Naam.
Kukawa na wale ambao wataonekana tangu mwanzo hadi mwisho ambao ni wakuu, na kukawa na wale ambao wataonekana hapa na pale. Kuna wale ambao tunawaita wahusika wapita njia, kwa sababu kuonekana kwao ni kwa hapa na pale, ama aonekane mara moja pekee, asionekane.
Aha. Kama mimi sasa leo mimi ni nahodha mpita njia. Naonekana mara moja alafu naondoka kabisa.
Pengine.
Mimi naitwa Hiran Mugaisi na tayari wacha tuanze kipindi chetu kwa maana muda umesonga. Mwalimu Atufai katika tutakuwa naye katika awamu ya kwanza na awamu ya pili. Katika awamu hii ya kwanza ni kama mada jumla, lakini inafungamana na masala ya talanta. Pengine kwa talanta kuna vile vile ubunifu, kwa maana mwalimu wetu vile vile ni mwalimu wa Kiswahili, ni mwelekezi wa Kiswahili kwa taifa, na vile vile ni mshauri wa masuala ya vijana na mambo mengi atakuwa anatuelezea. Cha msingi wacha tuanze. Mwalimu Sanya, ni nani kwanza?
Naam, naam. Mwalimu Sanya kitaaluma ni mwalimu wa Kiswahili.
Pili, Mwalimu Sanya ni mwandishi wa vitabu vya Kiswahili. Kadhalika ni mlezi wa vipawa au vipaji. Kuongezea, huyu Mwalimu Sanya ni mkulima anayeendeleza kilimo biashara. Kwa hivyo si kwamba amejikita katika taaluma ya ualimu tu na uandishi, lakini anashughulikia mengine.
Ndivyo basi nipo sawa kusema mkoba wa Mwalimu Sanya kwa utaalam ama na taaluma ambayo yupo ni mambo mengi sana yamejaa.
Asante.
Mwalimu Sanya,
Naam.
talanta sana umesema tuzungumzie talanta, na mimi napenda niunganishe na mfumo ambao unaendelea mtaala wetu wa CBC.
Naam. Naam.
Kuna kuoana gani kati ya talanta? Wewe kama mtaalam, acha tuzungumze kama wewe kama mtaalam, mfumo huu au mtaala huu wetu wa CBC tunaona kwamba unaendelea. Ule mtaala uliokuwepo wa 844 umekamilika kwa darasa la 8 haupo, tunaenda nalo kidato cha kwanza.
Naam.
Wewe kwa maoni yako kama mtaalam, tunaelekea pazuri?
Bila shaka. Kwa nini niseme bila shaka? Ni kwa sababu huo mtaala ambao sasa umekamilika, tuseme ambao umekwisha ama umetiliwa tamati, ulikuwa na wingi wa nadharia kiasi kwamba wanafunzi walijifunza bila kuwa na uwezo na fursa ya kutenda. Lakini mtaala huu mpya wa umilisi una mengi ambayo yanawapa fursa hawa wanafunzi kutenda, kushiriki katika utendaji. Na utendaji huu ambao ilivyo ni kwamba ni kutokana na vipaji vyao au vipawa vyao, unawapa fursa ya kujengeka, yaani wanakuza talanta hizo ambazo wanazo, pengine kufikia kiwango cha hata kuweza kuwafaidi katika njia mbalimbali. Kwa hivyo huu mtaala mpya ni wa manufaa sana kwa watoto au wanafunzi.
Unahisi kwamba Kenya kwa sasa, nchi yetu, na kwa vile najua kwa utaalamu wako na kufanya utafiti wako, umeweza kuona kwamba tunaelekea vizuri au bado tuna mlima wa kukwea?
Naam. Sioni kwamba kuna mlima wowote wa kukwea vile. Kwa nini? Kwa sababu suala hili la utendaji ambao umehusishwa sana katika mtaala huu mpya lina mizizi yake katika ukale. Na ukale gani huu? Nikikumbuka mimi nikiwa katika chekechea, shule ya chekechea, kisha darasa la kwanza, la pili, tulitenda mengi. Elimu yetu ya kimsingi ilihusisha utendaji mwingi. Nakumbuka tungalipewa majukumu ya kutekeleza kama vile kule kushughulikia ufinyanzi, kuna kuchora ambako tulifanya sana, kusuka kwa kamba. Hayo yote tuliyatenda, hata uchongaji tuliutenda. Katika kutenda hivyo, ikabainika kwamba kumbe kupewa fursa ya kutenda ni njia bora zaidi ya kuelimika kuliko kuelekezwa kwa kauli pekee au maneno pekee. Ndiposa ikawa kwamba mwelekeo uliopo sasa katika mtaala mpya huu ni mzuri sana, na nina imani kwamba hatimaye nchi itajivunia.
Bingwa, pengine tuelezee wakati huo ulikuwa chekechea unasema.
Naam.
Mimi nakumbuka wakati wangu kukiwa kuna fifia fifia masomo fulani fulani, kama pengine somo la ile ilikuwa tunasema art and craft. Nilikuja nikapata kulikuwa na music. Na nilipofika darasa la 4 tulikuwa na 4K club, ile ilikuwa tunasoma kwa lile somo la agriculture. Pengine mbona hatungeleta tu kuleta hayo masomo yaliyokuwepo kwa mtaala ambao umekuwepo tu wa 844, halafu tuendelee kuliko kusema kwamba tunaondoa. Kwa maana nahisi kwamba pengine wewe utuweze kutupa mwelekeo. Somo kama Kiingereza, somo kama Kiswahili,
Naam.
tunafanya aje sasa kufanya ile ambayo tunasema inahitaji mwelekeo wa ubunifu wa pengine kuchukua mwelekeo huo? Kwa maana nahisi samahani, kwa maana nahisi kwamba kuna masomo fulani fulani ambaye angeweza kuwepo kama kemia, fizikia ambayo tunafanya kuna ile unit ambayo tunasema ni practical side of it. Naam.
Nashukuru. Mwanzo kuhusu fikira kwamba pengine yanayotendeka sasa sivyo yalivyokuwa awali, sivyo. Sivyo, kwa sababu misingi ya yale ya sasa katika mfumo huu wa mtaala huu wa umilisi yana misingi kule kule nilikotaja. Yale ambayo umetaja yaliyofanyika katika sanaa ya utendaji. Kwa mfano nikataja mambo ya kuchonga, mambo ya ususi na mengine. Hayo yalikuwepo. Na nina imani kwamba hata hao wataalamu ambao walijumuishwa kushughulikia huku kubuni kwa mtaala huu mpya walikuwa tegemezi sana, walitegemea yale ambayo yalikuwepo wakati huu ambao nimeutaja. Kwa hivyo ni kama kushughulikia jambo upya, just a renew katika Kiingereza ni upya. Upya kwa sababu ni yale yale yaliyokuwepo, lakini hayakuwa na utaratibu ufao. Ndiposa sasa yanashughulikiwa kulingana na misingi ya teknolojia ya kisasa. Kuhusu masomo kama vile tuseme Kiswahili, Kiingereza, pengine yanayodhaniwa kwamba ni masomo yanayohusisha nadharia pekee, theory, sivyo ilivyo. Katika masomo haya kuna vitengo ambavyo vinahusisha utendaji. Kwa mfano katika Kiswahili, kitengo cha fasihi simulizi kina utendaji mwingi kupitia kwa uigaji na uigizaji. Uigaji, kutenda kama; uigizaji, kushiriki katika shughuli ambayo inafungamana na jambo au tendo fulani. Kwa hivyo hayo yote pia yanaonyesha kwamba hata katika masomo hayo kuna kiwango hicho cha umilisi ambao unafungamana na yale ambao wanafunzi wanayatenda. Tutumie mfano wa tamasha. Kwa mfano tamasha za muziki, kuna tamasha za drama. Katika tamasha hizo kuna utendaji mwingi, na misingi ya kutenda huku ni lugha. Kuna lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili, Kifaransa, Kijerumani. Katika hali hiyo lugha zinaendelezwa kupitia kwa uigizaji ambao ni utendaji, na utendaji huu hatimaye utaona kwamba vipawa vinabainika kupitia kwa huo utendaji. Ndio maana kukawa na hao wanasarakasi ambao wameenea kote kote, ambao asili yao imekuwa ni pale pale ambapo walishughulikiwa kupitia kwa misingi hiyo.
Mwanafunzi au wewe mzazi tayari ushapata lile swali ambalo nilikuwa nimeuliza kwamba somo kama Kiingereza, Kiswahili, je, ina utendaji unapatikania wapi? Mwalimu Sanya au mtaalam Sanya ameshasema kwamba hata unavyokwenda kwa zile kwa drama, unavyokwenda kwa nyimbo, unavyofanya mashairi pengine kwa, ama fasihi kijumla, pale ndio kuna ule unapokariri pale ndio kuna ule utendaji wa lugha.
Naam, naam, unapokariri.
Hatukuwa tunazungumzia talanta tu kwa mtaala huu wa umilisi, ila sasa ilikuwa tunafaa tuzungumzie talanta kijumla.
Naam.
Mwalimu Jimmy Sanya,
Naam.
talanta kwanza ni nini?
Talanta ni kipawa, kipaji, pia tunaweza kuita buruhani au buruhani. Pia tunaweza kurejelea kwa majina mengine tofauti kama vile karama. Na haya yote maana ni nini? Uwezo ambao mtu anao ambao haufungamani na taaluma, ila ni uwezo ambao ameupata kwa neema, Na neema ni kuhusishwa na Muumba wa Mwenyezi Mungu.
Unaweza aje sasa kutambua kwamba talanta hapa au hichi ni kisomo cha kuelekezwa?
Kuhusu kwamba hapa pana talanta.
Pana talanta, ukiangalia tu na unasema ni neema na talanta, au huyu kapitia darasani na kupata elimu ya kuelekezwa.
Nashukuru. Nashukuru. Kuna njia mbalimbali za kutofautisha au kubaini kipawa au kipaji kuhusiana na hiyo neema, ambavyo mtu kuzaliwa kwake akazaliwa tayari ana talanta yake aliyotengewa na Mungu. Utajuaje? Huanza tangu uchangani, tangu utotoni. Mzazi ndiye anayetegemewa sana kuweza kubaini kipawa au talanta ya mtoto anapokuwa hata mdogo hivyo. Katika makuzi ya mtoto utaona kwamba kuna mambo fulani ambayo anayatenda. Mambo haya yanaweza kupitia kwa vitendo fulani, kauli ambazo zinamtoka, maanake katika usemi, ubingwa fulani ambao anauonyesha huyu mtoto hata anapokuwa mdogo. Mzazi akaona haya anayoyatenda ni msingi au misingi ya makuu ambayo yatatokea. Na ilivyo ni kwamba wazazi ambao hupata fursa au neema ya kugundua mapema na kuona kwamba kuna fursa ya kulea kipawa, huanza papo hapo wanapobaini kwamba ni kipawa. Kwa mfano, mtoto ambaye anapenda kuimbaimba, nasema kuimbaimba si kwa ubaya, lakini desturi yake ni kutenda tendo hilo. Huyo mtoto akifuatiliwa, mzazi akawa makini, itatokea kwamba huyo atatokea kuwa mwimbaji maarufu sana.
Nikikuchachawiza tu bingwa, samani, lakini kuna wale watoto wa kuimbaimba na pia kucheza soka.
Naam.
Sasa wewe kama mzazi, mtoto wako ni wa kuimbaimba, mtoto wako anafanya miziki ya kufokafoka, yule mtoto wako ni mchoraji au ni mfumaji kwa ule wakati anavyozidi kuwa.
Naam.
Wewe kama mzazi sasa unaona hapa kuna nafasi tatu. Pengine wewe hauoni kwamba wewe kama mzazi unapoanza kuza moja unakuwa umemchagulia yule mtoto wako kwamba hapa ndio mwelekeo wako utakaochukua kimaisha.
Pengine nalosema kwamba ni nadra, manake si kawaida itokee kwamba mtoto awe na vipaji aina aina, lakini hutokea kukawa nao. Iwapo mzazi atabaini kwamba kuna vipaji au talanta tofauti tofauti, mzazi hana haki ya kumchagulia mtoto. Ana jukumu la kulea vipaji vyote ambavyo mtoto anavyo, ila katika kule kulea mtoto anapokuwa, anapokomaa, anapofikia kiwango cha kujiamulia mwenyewe, atafanya uteuzi wake kwamba pengine kipaji fulani ndicho kimemfaa sana. Kama ni soka, basi ikawa kwamba ni pale. Kama ni riadha, pengine kukimbia kama Omanyala, basi ikawa kwamba huyu amekuwa Omanyala wetu.
Mwanariadha wetu kuu.
Lakini itakavyotokea kuna uwezekano kwamba kuna yule mtoto ambaye ataendeleza zaidi ya kipawa kimoja wakati mmoja na akatenda kwa njia inayoridhisha. Kwa hivyo kuna uhuru wa kujiamulia kwa mtoto, lakini mzazi ana jukumu la kulea. Yeye ni mlezi, si mwamuzi katika swala la vipawa vya watoto.
Lakini mimi nahisi kwamba wazazi wengi wanakosea. Wanamchukua mtoto na wakiona mtu anasema, ama kuna ule unapata inaleta hadi ugomvi kwa nyumba.
Naam.
Mama anampendelea anasema, mtoto wangu anaimba sana.
Naam.
Lakini baba anasema, ama wacha tutumie mfano ambao pengine unaweza kuwa unaleta ukinzani na upo sana, kama pengine kupika. Kuna yule mtoto anaweza anza maandalizi yake, anapika vizuri. Mama anasema huyu nikimpeleka katika, nikianza kumkuza katika mapishi atakuwa bora sana.
Mapishi. Naam.
Lakini baba anasema Huyu mwanangu unavyomuona upande wa kusakata ama kucheza mpira yuko sawa, lakini mimi siwezi nikamleta mtoto, siwezi kumruhusu kidume kiwe kwa mapishi.
Naam. Ni kweli hutokea ukinzani baina ya wazazi, na wajua kila mwamba ngoma huvutia mama kwake, baba naye anavutia kwake.
Naam, pigia kwake kwake.
Lakini ukweli ni kwamba haistahili kuwa na mvutano. Wazazi wawajibikao wanastahili kuwa na mtazamo mmoja. Ukitaja mfano wa soka na mambo ya kuendeleza mapishi, watoto wa jinsia zote wanaweza kushughulikia haya. Wasichana sasa wanacheza mpira wa miguu tena vizuri sana.
Wanacheza mpira kabisa sana. Hata ukiangalia hata taifa letu kwa sasa,
Naam. Naam.
wanadada wa timu ya taifa wanafanya vizuri sana.
Naam. Tena sana tunawajivunia.
Naam.
Haya, wavulana wengine hukosea kwa kusema ati vijana. Vijana ni wasichana na wavulana, lakini si wavulana pekee.
Nilikosea mimi?
Ah, hujakosea.
Nipo sawa, asante.
Yaani nimekumbuka kwamba hili kosa hufanywa hata na wataalamu kwamba hata wavulana wanaweza kuwa mabingwa katika kuendeleza shughuli za upishi.
Wengi sana.
Kwa hivyo ni vyema iwapo wazazi wameafikiana, tena kwa idhini ya mtoto. Kwa nini tuseme idhini ya mtoto? Yeye ndiye anamiliki kile kipawa na mwamuzi, si wa kushurutishwa kwamba atende hili na hili.
Na mwamuzi wa baadaye.
Akishurutishwa matokeo huwa mabaya. Nakumbuka kuna kisa kimoja, mzazi mmoja kwa kuwa yeye alijiona kuwa ni mhandisi injinia, kwamba akaona amshurutishe mtoto naye awe mhandisi, lakini mtoto wake talanta yake ilikuwa ni ya uigizaji.
Awe mhandisi.
Hatimaye ilikuwa ni hasara kwa mzazi, kwa sababu katika kutenda hivyo mtoto huyu hakufuzu katika hiyo uhandisi, na ilibidi hatimaye awe katika kitengo hicho cha uigizaji.
Kwa uhandisi ule cha uigizaji.
Kwa hivyo inategemea pia, heri wazazi wawe na mtazamo mmoja bila dhana ya uwana au jinsia kutokea. Mambo ya ubabe dume hayapo tena, yalipita.
Umuhimu sasa wa talanta kwa maakuzi ya huyu mtoto ni nini sasa, mtaalamu wetu?
Naam. Kwa yule anayelea kuna umuhimu, kwa yule anayelelewa ambaye sasa ni yule anayemiliki talanta kuna umuhimu.
Naam. Yes, mmiliki.
Pengine kuanza kwa yule ambaye talanta yake inakuzwa,
Naam.
ana umuhimu mkuu. Mwanzo kuna dhana ya kujiamini, kujiamini sana wakati wote, huyu mtoto atajiamini, ndiposa hata katika masuala ya elimu yeye hatatilia shaka jambo, hata sita sita katika kutenda jambo ambalo linastahili. Pili, kuna ukakamavu au ujasiri ambao atakuwa nao utaweza kumfaa sana. Tatu, kuna uwezekano kwamba hiyo talanta itamwajirisha siku moja. Hii itakuwa ni misingi ya yeye kuandaliwa kwamba awe pengine mtaalamu katika kitengo fulani, na hivyo ikawa kwamba atakuwa aweza kufaidi. Nne, kuna fursa hiyo ya kuwa na mtagusano, that interaction. Mtagusano huu unatokea vipi katika viwango hivi vya hawa wenye talanta wanapokutana katika kumbi mbalimbali, pengine kitaifa, kimataifa, basi watapata fursa ya kutagusana na kufahamu mengi, kujihusu na kuwahusu wengine. Na mwisho, kupitia kwa talanta hiyo, hawa walio na talanta, kutegemea aina ya talanta, watawafaidi wanajamii au wengineo vipi? Huenda ikawa kupitia kwa shughuli wanazozitenda, pengine shughuli zenyewe zikawa ni za kuwa kama kiteka uchumi, basi wataweza kuwafaidi vilivyo. Na zaidi ya yote, umaarufu. Unaona jinsi tunavyojivunia Omanyala wetu kwa sababu ya umaarufu wake, sisi tunamuona kuwa ni wetu.
Naam. Kielelezo sana.
Hey, na kweli amekuwa kielelezo bora kwa vijana wetu ambao pia wana talanta fulani fulani, wakajua wakitenda kama yeye, bila shaka watapaa, watakuwa kule kule juu. Asante.
Naam.
Mtazamaji, mzazi, najua kuna wale wazazi ambao wanafuatilizia kipindi na vile vile wewe mwanafunzi, tayari Mwalimu Sanya amekupa majibu. Utapokuwa darasani unapoandika insha yako pengine na uulizwe umuhimu wa talanta kwa mwanafunzi au umuhimu wa talanta kwa mtu binafsi, tayari amekupa karibu hoja 5 6.
Naam, naam.
Hapo mwenyewe ukibwaga manyanga shauri zako pengine. Ehe. Lakini kitu cha msingi ni kwamba tunajivunia mtu kama Omanyala, na kukumbusha kwamba hivi majuzi tu mawakili, muungano wa mawakili wa eneo wa kutoka eneo la magharibi walimtuza.
Naam.
Wakasema huyu ni wetu.
Naam.
Na wengi ambao watakuwa wanang'aa watakuwa wanatuzwa, ni tuzo ambazo litakuwa linaendelea. Ndivyo ninavyosema.
Naam.
Na sisi kama jamii, Mwalimu Sanya amesema kwamba sisi kama jamii tumefurahia na tunawachukulia katika hadhi ya juu.
Naam.
Ulikuwa umesema kwamba nilikuwa pia nimekuulizia pengine umuhimu sasa kwa mkuzaji. Kuna umuhimu?
Kwa mkuzaji kuna jambo la kwanza, ule ufahari ambao anaohisi kwamba yeye ndiye.
Sasa wale ndio sisi sasa.
Sasa ni sisi. Kuna walimu, kuna wanajamii kwa jumla, kuna wale ambao eti wamepewa majukumu ya wao ndio kuwa walezi, hasa kwa hawa wanariadha wetu kwa mfano, wanafaidi kifedha. Huyu
Kwa kimombo unawaita coach.
basi ni hao, kwamba wale sasa wanafaidi vipi?
Naam.
Ni kama wameajiriwa, si kama wameajiriwa na hawa walio na talanta, wanawalipa mishahara.
Wameajiriwa.
Na jambo jingine ambalo ni la faida, panapotokea shughuli ambazo zinamhusisha ama wanahusisha wale wa talanta, wale ambao ni waandalizi wa shughuli hizo ambazo zinahusika, wanapata fursa ya kuwatangamanisha watu, na utangamano ni mojawapo ya masuala makuu ambayo yanastahili kuendelezwa katika taifa letu. Kwa hivyo kwa kutenda hivyo nao pia wanafaidi. Lakini kuu ambayo narejelea ni kiteka uchumi, wanafaidi kifedha sana. Pili, fahari. Kwa mfano mzazi ambaye amehusika, utaona kwamba kusikia kwamba huyu ndiye babake au huyu ndiye mamake fulani ambaye ana umaarufu,
Wanasafirishwa bwana kwenda nchi za nje, kwenda tu kuwatazama watoto wao.
basi watafika kule na hata kwa kutajwa tu akawa mahali pengine kuna mkusanyiko au mkutano mahali, ukatajwa kwamba fulani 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 ni maarufu sana, basi atajipiga kifua kwamba huyo ni wangu, hata kama si wake kama mzazi.
Baraza la wazee. Yule ni wangu.
Wewe ambaye ni mwanakijiji, kijiji cha yule ambaye talanta yake imeweza kutambulika, nawe utasema na huyo ni wetu.
Unasema mtoto wetu yule, wa kwetu yule, jirani yangu.
Kwa sababu nilivyosema, mwamba ngoma huvutia kwake.
Huvutia kwake.
Naam.
Asante sana mwalimu.
Naam.
Tukizidi kuendelea, itakapotimu pengine muda mchache tutakuwa tunakamilisha awamu yetu ya kwanza, lakini bado tuzidi kusisitizia masala ya talanta. Talanta za aina gani zinaweza kupenyeza haraka sana? Naomba pengine tuzungumzie tu katika taifa letu, tusiende pengine nje, kwa maana wengi ambao tunahisi watafaidikia mazungumzo yetu au mafunzo yetu ya leo ni watu wetu. Talanta za aina gani sasa hapa Kenya zinafanya bora sana?
Nashukuru. Talanta ambazo zina umaarufu sana Kenya ni ambazo misingi yake hii katika jamii fulani fulani au tuseme makabila fulani. Samahani kwa kutumia neno makabila, hatustahili kuzungumzia ukabila, ila jamii fulani fulani.
Makabila.
Kwa mfano, angalia soka ina umaarufu kwamba mchezo huu una umaarufu sana katika jamii fulani fulani, sitaki kutaja. Na kwa sababu ya huo umaarufu ikawa kwamba na jamii nyingine hata ambazo hazina umaarufu huo wa talanta hiyo ya soka, nao pia wameona waige, na katika kutenda hivyo hata wakatokea kuwa bora zaidi ya wale ambao ndio wanaenzi zaidi. Kwa hivyo ambapo kuna umaarufu sana ni michezo ambayo inahusisha mipira, halafu kuna Riadha kwa jumla, mbio zipo na mengine ambayo yanahusika katika riadha. Kuna jamii moja ambayo ni maarufu sana, lakini sasa si kitengo chao pekee, chuma chao sasa kimotoni kwa sababu kuna wengine ambao wamejitokeza na wanatenda bora zaidi.
Wameanza kuiga na wamejitokeza.
Pengine kukamilisha kuhusiana na swali lako, sehemu nyingine ni ya sarakasi, uigizaji. Kumekuwa na umaarufu mkuu sana. Kuna wale ambao wanahusika katika kule kuigiza, na katika kutenda hivyo hata baadhi yao wakatokea kuwa wafawidhi wazuri sana ambao wanategemewa, wanalipwa vizuri sana kutekeleza majukumu ya ufawidhi kunapokuwa na hafla au sherehe. Kwa hivyo, hivyo ndivyo vitengo ambavyo nitapendekeza, lakini kitengo cha uandishi kisahaulike. Kitengo chetu cha uandishi kinalipa kizuri sana.
Tuna vitabu si haba bwana. Simuone mwalimu Sanya kwenye kaunta.
Naam.
Nalipwa vizuri kwa uandishi.
Naam. Kweli kuna malipo mazuri. Uandishi unalipa.
Pengine kuna mengine umesahau kuendelezea katika msururu katika swali langu ile ambalo tumekuwa tukilishughulikia. Upo sawa?
Naam, ni sawa, ila nikiruhusiwa nirejelee jambo hili kuhusiana na wajibu wa serikali.
Sasa wacha tumalize kitengo hiki kidogo kwa swali langu la pili, alafu tutarejelea hilo.
Naam. Naam.
Haya, mwanafunzi, mwalimu alisema kwamba si vizuri tutumie neno makabila, tutumie tu jamii. Sasa na kuweka wazi kwamba isifike wakati wa mtihani umeulizwa swali ukaanza kusema oh, jamii ya Kalenjin wanatoka visivyo, ukaanza kusema kwa maana sasa tumeona hata jamii ya Gikuyu vile vile wameanza usitumie, tutumie tu jamii yetu.
Naam.
Na mwalimu na majirani.
Na majirani. Naam.
Naam, kuna sasa zile talanta ambazo wacha nitumie neno zimefinyiliwa.
Naam.
Ni unahisi ni kama gani? Pengine tu umuelekeze mwanafunzi.
Talanta ambazo zimefinyiliwa ama zimebanwa, kwamba hazijapewa nafasi nzuri ya kuweza kubainika.
Zile za kubanwa zinaonekana zimebanwa, hazipewi nafasi nzuri. Na mwalimu.
Mojawapo ni talanta hii ya tuseme usogora, ufundi wa kucheza ngoma. Kuna baadhi ya jamii ambazo zina umaarufu wa usogora, lakini haujapewa nafasi katika kitengo hicho cha muziki wa ala. Huwa na fursa hiyo. Kukitokea kwamba kuna kuendeleza kwa shughuli hiyo, mara nyingi utaona kwamba ala ambazo zinaonyeshwa ama zinatumiwa ni ambazo ni za kisasa kulingana na teknolojia ya kisasa, lakini ngoma za kiasili hazijapewa fursa hiyo. Masogora hawa wakapewa fursa, watatenda kazi nzuri sana katika utendaji huo. Pale ndipo naona kwamba kuna upungufu.
Kuna kule wamezimiwa taa kidogo.
Wamezimiwa taa, na pengine la kuongezea sasa, kijumla wazima taa hutokea kwa wazazi wenyewe. Kijumla nitasemaje? Mzazi anabaini kwamba mtoto ana kipawa au talanta, badala ya kukuza anaua papo hapo. Kuua vipi? Kwanza akaona mtoto anashughulika katika hali ya kuchonga au kutenda, kuchukua kila anachochonga hicho akakitupa kwa mbali, kuona kwamba ni kazi duni.
Kazi duni.
Haya, kule shuleni wazazi wengi wamekuwa na dhana potovu, samahani kutumia dhana potovu, kwamba mtoto anapoendeleza kipawa chake kwamba anatumia muda mwingi ambao unamgharimu kutenda vyema katika masuala ya masomo ya kiakademia, lakini sivyo.
Naam.
Inategemea tu hali ya kusawazisha kwa utendaji katika sehemu zote. Ni jukumu la wazazi kuwashauri watoto waendeleze masomo, waendeleze na vipaji vyao, badala ya kuua kwa kufikiri au kudhani kwamba mtoto hastahili kuendeleza vipaji vyake, kama ni kucheza mpira ama kama ni kukimbia mbio katika riadha na mengine. Hapo ndipo.
Umekuwa na hoja kuhusu serikali.
Naam.
Naam.
Serikali yetu na yoyote ina wajibu wa kuchangia katika kukuza talanta au vipawa. Kulingana na mtazamo wangu, nashukuru kwamba serikali imehusika kupitia kwa Wizara ya Elimu. Mtaala huu wa elimu ya umilisi umefaa sana kwa kuwapa watoto fursa ya kuendeleza vipawa vyao. Hata hivyo, kuna haja ya kutenda zaidi. Kwa mfano, serikali kuu ama serikali ya ugatuzi kuweza kuhusika katika kuzindua ama kuanzisha, kujenga, kuwepo kwa mahali taasisi za kuendeleza hivi vipawa mashinani. Mashinani ina maana kwamba huenda ikawa ni katika kiwango cha eneo bunge, kama sivyo hata ikiwezekana tarafa na mengine. Na shughuli hizi zikafanyika kila mwaka, basi ikawa kwamba vipawa ambavyo vinapatikana ama vinabainika kule mashinani visipotee tu, bali vitambulike na kuweza kulelewa katika viwango hivyo. Hivyo itakuwa bora kwa sababu kufikia kiwango cha juu tayari vilivyotokea pale mashinani sasa vitakuwa kada, sasa itakuwa ni kuchagua tu ni vipi ambavyo vitaweza kuendelezwa. Na mwisho kuna jambo hili kuhusiana na kugharimia wale wote ambao wametambulika kuwa na vipaji katika kuwakuza au kuwalea. Tuseme kama ni akademia ambazo zimeanzishwa au vituo vya kuendeleza malezi hayo ya vipawa, iwe ni jukumu la serikali kuweza kugharimia shughuli ambazo zinaendelea mahali pale. Basi hivyo itakuwa ni jambo muhimu sana, wajibu ambao utakuwa umetekelezwa na serikali. Asante.
Muda unazidi kusonga, mtazamaji, naomba tuchukue mapumziko mafupi tu, alafu tutakuwa tunarejea na Mwalimu Sanya katika kitengo cha pili. Ametufaa katika kitengo cha kwanza na masala ya talanta. Mwanzo tumeanza akatuonesha kuna uoano au ufungamano ambao ulikuwepo kati ya talanta kwenye mtaala CBC au mtaala wetu wa umilisi. Una pengine niite unit, wacha niite unit kwa urahisi, unit ambaye vitengo au kitengo ambacho kinashughulikia talanta peke yake ama tu ni kote?
Kitengo ni kote, si kwamba kuna kitengo maalum, lakini kuna haja ya kuwa na kitengo maalum cha kushughulikia talanta pekee. Pengine tumie kama mfano, katika jamii kuna mashirika ambayo yanahusika katika kushughulikia utambuzi na malezi ya vipawa. Kuna kundi moja ambalo linaitwa Hifadhi Talanta Afrika, Western Region, eneo la Magharibi. Tarehe 12 watakuwa na hafla ya kushughulikia wale walio na vipaji vya kuimba, kuigiza na hayo mengine kuhusu masuala ya Injili, gospel artists, ambao ni chipukizi ili wakuzwe. Haya yatafanyika mahali panaitwa Sinoko Pefa Church kule Webuye, na mialiko imetolewa kwa wote walio na vipawa wafike binafsi, makundi, ili waweze watakaofaulu tarehe 24 mwezi huu huu wakutane tena kule ili washindane, wapate zawadi, wapate heshima, wasifiwe na mengine hayo.
Waoneshane talanta zao, na hayo yote ni kwa sababu ya hadhi kuu ya talanta.
Naam.
Mapumziko mafupi, alafu tukao tunarejea.
Naam.
West TV, tazama ilivyo.